Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Hakuna kitu ambacho kinanipa burudani sana kufahamu kabisa kwamba umechagua Clouds Habari ili tuwe sote mpaka mwisho. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa miezi miwili kwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA kununua mashine 4 za kukagulia mizigo bandarini, scanning machine. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Tamim Adam.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya kubaini kuwa kati ya mashine 4 za ukaguzi wa mizigo zilizopo ni mashine 2 tu zinazofanya kazi na hazina uwezo wa kukagua mizigo yote inayotoka na kuingia nchini.
Nataka ndani ya miezi miwili nikute kuna skana hapa zaidi ya 4 zinazofanya kazi. Kwa hiyo kama mnaenda leo mkagugo mkafanya nini, mnunue skana zifanye kazi hapa. Na hizo skana zisije zikawa zinakuwa operated na mtu mmoja. TRA muwepo, TPA muwepo na vyombo vya usalama.
Baada ya kutembelea eneo la mita za kupimia mafuta yanapopakuliwa melini, flow meters, Rais Magufuli akaiagiza TPA kuharakisha mchakato wa kununua mita mpya na kuzifunga katika eneo hilo.
Mkae na TICS muanze mazungumzo mpya kwa kupitia ule mkataba. Yaani wafanyakazi wa bandari wako hapa wote wanakaa idle, mizigo yote huko. Kaeni muangalie mkataba upya. Kila mkataba unapotengenezwa huwa una kipengele cha kuvunja. Zinavunjika ndoa sembuse na
Mbali na hilo, Dkt. Magufuli akaitaka TPA kujipanga kujenga bandari kavu ICD katika eneo la Ruvu mkoani Pwani ili kuachana na bandari kavu za watu binafsi ambazo zinatumia kodi. Katika hatua nyingine, Dkt. Magufuli amesema zoezi la kuhakiki vyeti linaloendelea kote nchini halina lengo la kuwafukuza kazi wafanyakazi bali linafanywa kwa lengo la kukabiliana na tatizo kubwa la wafanyakazi hewa.
Hakuna sheria inayosema kufanya kazi lazima uwe na PhD au uwe profesa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufanya zoezi lote. Yule mwenye vyeti vya forgery ataondolewa kwenye nafasi yake. Wewe uliyepeleka cheti chako ukasema mimi ni kuli nilimaliza darasa la 7, unabaki na kazi yako.
Hii ni awamu ya 5. Katika kuelekea kilele cha wiki ya watu wenye ulemavu wa kusikia kimataifa, watu wenye matatizo ya kutokusikia wanaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa huduma bora za afya. Taarifa ya James Latu inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Ili binadamu aweze kufanya mawasiliano na wenzake, utegemezi mkubwa ni mdomo kwa ajili ya kutamka maneno na masikio ili kusikia. Lakini hebu jiulize, vipi kitokea leo ukapoteza uwezo wako wa kusikia? Hakika hakuna anayependa kutokusikia, lakini hali hiyo ndiyo wanayoishi nayo watu wasiosikia, ambapo hutumia lugha ya ishara kuwasiliana, na hii huwawia vigumu wanakokwenda kupata huduma mbalimbali ikiwemo za kiafya hospitalini na elimu katika mashule ambako hakuna wakalimani.
Changamoto mambo ya afya. Kweli watu viziwi wanakuja kupata huduma hospitalini wanakwama kwa sababu ya mawasiliano. Sisi walemavu viziwi tunapata shida ya mawasiliano kutokana na kukosa huduma ya wakalimani katika vituo mbalimbali vya TV.
Katika maadhimisho ya wiki ya viziwi kimataifa iliyoanza leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anatoa wito kwa serikali na vyama vya siasa.
Jambo hili nilikuwa naliomba sana shirikisho la SHIVYAWATA lihakikishe kwamba kelele inapigwa, uwakilishi usiwe wa vyama kwenye mabaraza haya.
Saa nyingine labda nina jambo langu la msingi nilitaka nikuletee mheshimiwa mbunge au nilitaka nimpelekee mheshimiwa waziri, lakini kwa sababu jamii imejijenga kwamba mtu mwenye ulemavu akionekana tayari anakwenda kuomba, tayari inakuwa inakatisha tamaa.
Maadhimisho hayo yanayoongozwa na kauli mbiu isemayo nikiwa na lugha ya alama najiona niko sawa, wanawake viziwi wawezeshwe kiuchumi, yanatarajia kuhitimishwa Septemba 30 mwaka huu.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo yamebeba kauli mbiu isemayo hatutaki ajali, tunataka kuishi salama, yamezinduliwa leo mkoani Geita. Emmanuel Ibrahim yeye anakuja na taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Serikali imeendelea kuviagiza vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha inawachukulia hatua kali wote wanaosababisha ajali barabarani na kuchangia kupoteza uhai wa Watanzania na kuacha wengine wakiwa walemavu. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni ndiye anayotoa agizo hilo na kubainisha kuwa asilimia 80 ya ajali barabarani zinasababishwa na makosa ya kibinadamu.
Kwa kipindi cha miaka mitatu tu, jumla ya ajali zilizotolewa taarifa ni 46,536, ambapo ndugu zetu waliofariki ni 11,230 na waliojeruhiwa ni 44,602.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani yanalenga katika kuelimisha na kuwakumbusha watumiaji wa barabara wote wajibu wetu na namna na jinsi ya kuzitumia barabara zetu kwa usalama zaidi.
Na huu ndio wito wa wadau wa usalama barabarani wakati wa maadhimisho hayo.
Wananchi wetu watapata ile nafasi ya moja kwa moja kuweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo ni za msaada mkubwa wa kuwalinda dhidi ya ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwapata.
Tunaamini kwamba usalama ndio tunu ya kwanza kwenye utendaji wa kazi. Kwa jambo lolote ambalo si salama halipaswi kufanywa.
Taarifa hiyo imesomwa kwako na Saleh Masud. Kutoka jijini Dar es Salaam, Rachel Chizoza naye anatujuza kwamba wakati Tanzania leo ikizindua wiki ya Nenda kwa Usalama, bado kumekuwa na ongezeko kubwa la majeruhi wa ajali katika taasisi ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu MOI. Taarifa yake pia inasomwa na Saleh Masud.
Kila anayeanza safari huwa na matarajio ya kufika salama, lakini kwa Rose Mgendo matarajio yake yalishindwa kufikia baada ya safari yake kuelekea kazini kukatizwa na ajali iliyomweka kitandani mpaka sasa.
Kwa hiyo ile gari Costa ndio ikatufuata ikatuburuza. Mimi kwa kweli nilikutwa niko chini ya Costa, sababu ile ilivyotufuata ile pikipiki ikazama bondeni kule na mimi nikaingia mule chini ya ile Costa.
Wapo wananchi wengi wenye simulizi tofauti kuhusu namna walivyopata ajali, ambapo usiku na mchana wapo vitandani huku kazi zao zikiwa zimelala.
Ile gari ilikuwa natoka Vingunguti ndio ikaja kugonga keli nilopanda mimi hapa, ikawa amegonga upande kwa mmoja alikuwepo nyuma, aliruka mbele, tukopo mimi na dereva ndo tuliumia tu, mimi na dereva, lakini dereva alifariki.
Pale ilivyokuwa gari ilikuwa inatembea kwa mwendo wa haraka, yani ilikuwa ipo kwenye mwendo mkali, na huku kwa kunatokea yani gari lingine kanatokea Mwalusembe linakuja Mkuranga, kwa hiyo akakutana kati kwa kati pale.
Mkwaji Rukamwa ni muuguzi kiongozi katika wodi ya wanawake kwenye taasisi ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu MOI, na Patrick Mvungi ni afisa habari wa taasisi hiyo, ambao wanaelezea kuwepo kwa ongezeko la majeruhi.
Nachoweza kuwaasa ni kwamba ni watu wazingatie sheria za barabarani na wawe waangalifu kwa sababu ajali zimekuwa ni nyingi.
Tunashukuru kwamba wenzetu wa jeshi la polisi wamekuwa wakichukua jitihada za kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutosha ili vijana wanaotumia hizi pikipiki waweze kufuata sheria kama ambavyo zinawaelekeza.
Licha ya kambi ya upimaji afya bure inayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kusogezwa mbele kwa siku mbili, idadi ya watu wanaojitokeza kupima afya imekuwa ikiongezeka. Saleh Masudi pia ametembelea kambi hiyo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Katika baadhi ya maeneo nchini, licha ya kuwa na zahanati au vituo vya afya, lakini ukosefu wa huduma muhimu za afya ikiwemo dawa na vifaa tiba zinakwamisha utendaji wa sekta hiyo.
Namba 4900 hadi 4950, naomba msogee kwenye huduma.
Na ndio maana wakazi hawa wa jiji la Dar es Salaam wanaoakisi maisha wa Tanzania wengi wanakusanyika katika kambi hii ya upimaji afya bure iliyoko Mnazi Mmoja, wakiamini watapata manusura yao hapa.
Ni kweli wamekuwa wakipata huduma huko, lakini gharama kubwa za vipimo na matibabu zinazohitajika katika hospitali za serikali na zile za binafsi ndizo zimewaleta hapo.
Ukienda hospitalini vipimo vya kupima tu kumuona daktari ni shilingi 30,000. Kumuona kwenda sasa kwenda kupima zaidi ya shilingi 70,000. Wanapata wapi?
Watu wamekuwa wengi kutokana na vipimo walivyotaja hapa, unapimwa vipimo vyote. Naona eh? Na huwa tunaenda hospitali nyingine tunaambiwa ukienda kupima unapimwa ukimwi tu.
Kama unavyoona hapa, idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kila siku licha ya zoezi hilo kusogezwa mbele. Je, nini mtazamo wa mfamasia wa mkoa wa Dar es Salaam?
Mwitikio ni mkubwa sana mpaka sasa hivi wananchi ambao wameweza kupatiwa huduma mbalimbali katika hili zoezi la kupima ni zaidi ya wananchi 6,000.
Zoezi hilo la kupima afya bure limeratibiwa kwa pamoja kati ya kipindi cha Afya Check kinachorushwa na Clouds TV chini ya Dr. Isaac Maro kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kesho ni mwisho wa zoezi hilo.
Kiukweli kabisa, hongera sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Dr. Isaac, hii kazi ni nzuri. Lakini unaweza ukaiangalia kwa jicho la tofauti kabisa na ukajua kwamba kumbe kuna watu wengi wanahitaji kupimwa afya za kwao. Sasa basi, kama wewe ni mmiliki wa hospitali, si unapunguza nini? Alafu viongozi wa chama cha wananchi CUF wameendelea kusuguana baada tu ya kutoa kauli ya kukinzana baada ya uongozi wa mpito wa chama hicho na ule wa Profesa Ibrahim Lipumba. Kupata picha kamili, fuatana na taarifa ya Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Katika vyombo vya habari hii leo imeripotiwa kuwa Baraza Kuu la CUF linatarajiwa kufanya mkutano wake hapo kesho, lakini mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ameitisha mkutano na wanahabari na kueleza kuto kuwepo kwa mkutano huo.
Kwa wajumbe wote wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa wa Tanzania Bara na Zanzibar, hakuna kikao rasmi cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambacho kitafanyika kesho Zanzibar.
Wakati hayo yakizungumzwa na Profesa Lipumba, upande wa pili Clouds TV imezungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mbarala Maharagande anayesema tayari wamemwandikia barua Profesa Lipumba ya wito wa kikao.
Tumemwita Profesa Ibrahim Lipumba aje katika kikao hiko ajieleze na kujitetea kwa nini chama kisimchukulie hatua za kinidhamu kutokana na ukiukwaji wa taratibu hizo ambazo alikuwa amefanya.
Mwenyekiti huyo pia akawatahadharisha viongozi wa mpito kuacha kujihusisha na shughuli za chama hicho, la sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Asijifanye kuwa ni kiongozi wa kitaifa wa chama. Akifanya hivyo ni kosa la jinai, anaweza kufikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, Profesa Lipumba amezungumzia mali za chama zilizotoweka.
Magari yaliyokuwa yanapaswa kuwepo hapa hamna. Nimeambiwa pia na kompyuta zingine hazipo. Lakini hili jambo hili litashughulikiwa kitaratibu za kidola.
Asante sana Mahija Zayumba. Na kama ilivyo kawaida yake, rafiki ya kwako mwewe pia leo ameruka, na unajua amepita wapi? Ungana na jicho lake.
Mwewe anauliza wahusika, mnangoja nini kitokee hapo? Naam, anataka kufahamu mnasubiri nini kitokee. Ndugu zangu, ni daraja hili kama mnavyoona. Daraja hili lipo Tosamaganga wilayani Iringa. Hebu litazame kwa umakini. Umeona eh? Sasa taarifa alizonazo Mwewe ni kwamba wahusika wametoa ruhusa magari ya abiria kupita hapa kutoka Iringa mjini mpaka Tosamaganga. Hofu ya Mwewe, nini kitatokea daraja hili likilemewa? Hebu tazama lilivyo daraja hili. Hebu litazame vizuri kwa umakini. Hivi ndivyo lilivyo daraja hili la Tosamaganga huko ilipo shule ya sekondari maarufu ya seminari ambako vigogo wengi wamesoma huko. Tuliache hilo. Sasa mpaka kuruhusu gari kupita hapa, maana yake ni kwamba wenzetu wamejiridhisha daraja hili linafaa, lakini Mwewe hakubali. Daraja hili bado linatakiwa kufanyiwa kazi, ndipo turuhusu magari yaliyobeba watu yapite hapa, lakini vinginevyo Tunafanya mchezo ndugu zangu. Wahusika chukueni hatua kabla mambo hayajawa balaa. Sina zaidi mwewe. Kwa uchungu kutoka Tosamaganga Iringa hapa na ruka zangu mwewe. Huyo.
Hilo ndilo jicho la mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.